Hello wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa simulizi yetu inayoitwa Simulizi ya Sara. Katika episodi ya kwanza tuliishia sehemu ambayo mama alisikika akipiga kelele kwa nguvu sana akisema, "Jamani, njooni!" Tulitoka mbio mimi pamoja na shangazi. Tulienda hadi mama alipokuwa. Cha kushangaza tulimkuta mama akiwa ameishiwa nguvu, akiwa amejiegemeza sehemu kadri ya kutaka kudondoka. Tulimshika mama na kumuuliza, "Mama, una shida gani?" Lakini mama hakuweza kuongea neno lolote. Alionekana ni mtu ambaye ameshtushwa sana na kitu. Tuliendelea kumuuliza, "Mama, kimetokea nini?" Lakini mama hakuweza kuongea kitu. Basi tulimuondoa mama katika ile eneo na kumpeleka katika chumba ili aweze kupumzika. Pale tulipofika chumbani, mama alituambia, "Jamani, nimeona nyoka. Nimeona mkia wa nyoka katika hii nyumba." Mimi nilishangaa sana na kushtuka. Nikamwambia mama, "Wapi?" Akaniambia pale. Akaonyesha sehemu ambayo alipoona nyoka. Lakini wote tulipoangalia lile eneo hakukuwa na nyoka yoyote. Niliendelea kumuuliza mama, "Mama, umeona nini?" Akasema, "Mimi nimeona kwa macho yangu. Nimeona nyoka, mkia wa nyoka. Tena sio nyoka wa kawaida, ni nyoka mkubwa sana. Nimeona vizuri, nina akili zangu timamu." Basi wote tulimpoza mama na kumwambia, "Mama, pumzika, utakuwa haujisikii vizuri." Lakini mama aliendeleza kusisitiza kwamba aliona nyoka katika hii nyumba. Na matukio yote yaliyokuwa yanatokea katika nyumba yangu, sikuwahi kuona nyoka. Ijapokuwa nilikuwa naona mwanamke aliyekuwa analia, sauti ya mwanamke aliyokuwa analia ambayo ilitoka chumbani kwangu. Na ndipo ambapo nilipowahi kumuona huyo mwanamke. Lakini mbali na hapo, sikuwahi kuona kiumbe kingine chochote. Mimi niliendelea kujiuliza, kwa nini wengine tunaona na wengine hawaoni? Inakuwaje? Hii nyumba ina kitu gani? Basi tulimbembeleza mama akatulia na akaweza kupumzika. Ilipofika usiku, muda wa kulala, ni kila mtu alikwenda kulala. Mimi huwa ikifika usiku silali usingizi mzuri. Huwa niko katika mawazo, ninawaza asubuhi ifike haraka. Nilipokuwa nimepata ka usingizi kwa mbali, nilihisi baridi kitandani kwangu nilipolala. Na kipindi hiki nilikuwa nimekwisha jifungua. Nikajiuliza, kwa nini hii baridi? Mbona leo mvua haijanyesha? Na kwa nini kitanda cha baridi sana? Basi ule ubaridi uliendelea kunigusa katika mwili wangu. Nilipotaka kuangalia ni kitu gani ambacho kinanifanya nisikie baridi, nilishtushwa sana kuona joka kubwa sana limelala pembeni yangu. Nilipiga kelele kubwa sana ambapo nilimwamsha kila mtu aliyekuwa katika ile nyumba. Kwa haraka sana mama na shangazi walifika katika chumba changu. Wakaniuliza, "Kuna nini Sara? Ni kitu gani ambacho kimetokea? Mbona unapiga kelele?" Basi niliwaambia, "Kuna nyoka, nyoka yule pale kitandani." Kuangalia katika kile kitanda, sikumuona tena yule nyoka ambaye nilimuona hapo awali. Na kila mtu aliyeangalia pia hakuona kitu chochote. Japo aliona tu kwamba ni mtu ambaye amekurupuka kitandani na kutupa shuka pembeni. Lakini wale waliogopa sana, mama na pamoja na shangazi waliogopa sana, wakasema, "Hii nyumba ina nini? Mwanangu, mimi siwezi tena kuishi katika hii nyumba yako. Wala sisi wote hatuwezi kwenda kuishi hapa. Ni bora tuondoke. Tuondoke mwanangu. Hii nyumba ni nzuri sana, nyumba ya kifahari, lakini nilikuwa sijui kama ina mauzauza kama haya. Mchana tu nimetoka kuona kitu kama hiko. Na wewe pia umesema umeona nyoka. Ni mambo gani haya? Twendeni tuondoke. Siwezi kuendelea kulala katika hii nyumba tena." Mama alieleza. Basi nikamwambia mama, "Sasa mtaondokaje mama? Mtaniacha peke yangu? Subiri mama kukuche, uweze kuondoka asubuhi." Mama alisema, "Hapana, siwezi kulala tena katika hii nyumba. Ninaondoka usiku huu huu." Basi mama pamoja na shangazi walipaki nguo zao, waliondoka pamoja na mtoto wangu wa kwanza. Waliniacha peke yangu, mimi nikiwa na mtoto wangu mdogo. Basi waliendelea kunipigia simu, "Mwanangu, naomba utoke katika hiyo nyumba. Tusamehe sana, sisi ndio tulikulazimisha kuolewa katika hiyo nyumba. Hatukuwa tunajua kinachoendelea mwanangu. Tusamehe sana." Pamoja na shangazi, naye aliniomba msamaha. Maana katika kipindi wananiambia niolewe na huyu baba, hawakujua kwamba huyu mwanaume ana mambo ya ajabu katika nyumba yake. Basi nikiwa katika dimbwi la mawazo, nilichukua simu na kumpigia mume wangu. Nilimwambia, "Mume wangu, hapa nyumbani kuna shida. Naomba urudi, uje tuzungumze kitu." Mume wangu aliniambia, "Nina kazi nyingi sana.
Nitakupigia. Basi nilikaa tena muda kidogo, nilimpigia mume wangu. Basi muda huu mume wangu hakupatikana kabisa. Simu yake haikuita kabisa. Basi niliendelea kuogopa. Nikasema, nitaendelea kuishi vipi katika hii nyumba? Ngoja nisikilize ushauri wa wazazi wangu. Nitaondoka. Itakapofika tu asubuhi nitaondoka katika hii nyumba. Basi nililala katika chumba kingine. Ilipofika asubuhi, nilipaki nguo zangu. Sikuchukua kitu chochote katika ile nyumba zaidi ya nguo zangu. Niliandaa begi la kuondokea. Nilimwaga mlinzi na kumwambia ailinde hii nyumba, mimi naondoka. Sikumwambia naelekea wapi. Mlinzi alisema hakuna shida. Kumbuka muda huu sikumwambia tena mume wangu kwamba nimeondoka. Niliondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa wazazi wangu. Wazazi wangu walifurahi kwa kuwa nimeondoka. Siku chache zilipita, mume wangu alinipigia simu, akaniambia, kwa nini umeondoka nyumbani kwangu? Umeondoka pamoja na watoto wangu. Naomba urudi nyumbani. Urudi pamoja na wanangu. Mimi nilimwambia, wakati nakutafuta uliniambia utanipigia, mbona hukunipigia? Nikwambia uje tuzungumze, tuyaongee yanayoendelea katika nyumba yako, hutaki kunielewa. Na ndio maana nimefanya uamuzi wa kuondoka. Siwezi kurudi katika hiyo nyumba mpaka utakapokuja tuweze kuongea ni kitu gani ambacho kinaendelea katika nyumba yako. Mume wangu alicheka kwa sauti ya kebehi, akaniambia, unafurahisha sana. Mimi nakuomba urudi. SARA, rudi nyumbani kwangu pamoja na wanangu. Mimi niliendelea kusisitiza kwamba siwezi kurudi katika ile nyumba mpaka utakapokuja tuweze kuyaongea. Basi mume wangu aliongea kwa sauti ya kusema, unadhani unanikomoa sio? Sasa sikiliza, usiporudi katika nyumba yangu utanijua mimi ni nani. Mimi sikuogopa kitu chochote. Nikamwambia, usinitishie, mimi siogopi. Acha kunitishia. Basi mume wangu alicheka akasema, sawa, endelea kukaidi amri yangu. Naomba urudi, huwezi kwenda popote. Naomba urudi katika nyumba yangu pamoja na wanangu. Mimi nilikaidi, sikutaka kurudi, na wazazi wangu pia waliniambia, huwezi kurudi tena katika ile nyumba mwanangu. Kama ni mali, kama ni pesa tutazitafuta, lakini hakuna haja ya kuishi pale ukiwa na wasiwasi. Mavitu ya ajabu yanatokea katika ile nyumba. Basi siku ziliendelea kusogea nikiwa bado nipo nyumbani kwa wazazi wangu, nikitegemea kuna siku mume wangu atanipigia simu tuweze kusuluhisha, tuweze kurudiana ama aweze kunipea talaka yangu. Lakini haikuwa hivyo. Siku moja nikiwa nyumbani waliingia wageni watatu. Mzazi wangu ndo aliwapokea. Wakauliza, je, hapa ndo anapoishi SARA? Walinitaja na majina yangu yote matatu. Wazazi wangu walisema ndio. Mna shida gani naye? Walisema sisi ni askari polisi. Tumetoka kituo fulani. Tunamhitaji huyu mtu anaitwa SARA. Walisema, wakamuuliza, kwani amefanya kosa gani? Basi wale askari waliwajibu, tunaomba huyo SARA tuweze kuongea naye. Basi mama yangu aliniita. Nikamwambia ndio mimi SARA. Kuna shida gani? Wale askari waliniambia, upo chini ya ulinzi. Unashtakiwa kwa kosa la kuiba kiasi cha pesa chenye thamani ya shilingi milioni 50. Niliwauliza, hizo pesa nimeziiba kutoka wapi? Hawakunipa tena majibu yoyote. Wakaniambia, aliyekushtaki anaitwa fulani fulani. Alikuwa ni mume wangu. Basi nilishangaa sana, nilishtuka. Kila mtu alishtuka aliyekuwa maeneo yale pale. Nikajiuliza, hizo pesa mimi nimeziiba kutoka wapi? Mimi nilivyoondoka nyumbani kwa mume wangu, sikuondoka na kitu chochote ambacho ni cha kwake. Isipokuwa niliondoka na begi langu la nguo pekee. Na pesa nilizoziona katika kile chungu chini ya kitanda zilikuwa ni, sikujua hata thamani yake. Zilikuwa ni pesa 10,000 ambazo zilikuwa nyingi nyingi na sikujua zilikuwa ni shilingi ngapi. Sikuwahi kuchukua pesa yoyote. Lakini nashangaa leo hii ananiambia nimeiba hicho kiasi cha pesa. Maskini, nilishangaa sana, nikasema kwa hiyo mume wangu ameamua kunikomesha kwa staili hii. Amenifungulia kesi ambayo mimi sihusiki nayo. Basi wale askari hawakutaka kusikia maelezo yoyote. Walinichukua moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Wazazi wangu walishangaa sana, wakaniuliza, hizo pesa umeziiba kutoka wapi? Mimi niliwaambia, mimi sijachukua pesa yoyote na sijui ni kwa nini mume wangu amefungua hii kesi. Basi tuliondoka katika kituo cha polisi, mimi nikijua labda ni masihara, nikifika huko labda nitaachiliwa.
Lakini haikuwa hivyo. Baadhi ya ndugu zangu pamoja na kaka walikuja katika kile kituo ili waweze kunichukulia dhamana, lakini haikuwezekana. Waliambiwa kwamba hii kesi haijafunguliwa katika huu mkoa, imefunguliwa katika mkoa mwingine, kitu ambacho hakiwezi kuchukua dhamana mpaka huyo mtu apelekwe katika huo mkoa ambao aliofunguliwa kesi. Ilikuwa ni mambo ya ajabu sana ambayo sikuwahi kuyasikia. Basi nilipokuwa katika kile kituo nililetewa simu. Hiyo simu ilikuwa ni ya mume wangu. Nilizungumza naye nikamuuliza, kwa nini unanifanyia haya? Mimi nimeiba pesa. Hizo pesa nimezitoa wapi? Sijawahi kuziona hizo pesa katika nyumba yako. Unawezaje kuniambia kwamba nimeiba pesa zako? Mume wangu alicheka. Akaniambia, si nilikwambia urudi nyumbani umekataa. Sasa kama hutorudi utaendelea kukaa hapo polisi. Tena sio polisi tu, utafungwa gerezani. Mimi sikuamini yale maneno. Akaendelea kunisisitiza, kama unataka uweze kuachiliwa leo hii hii, wewe naomba urudi nyumbani pamoja na watoto zangu. Lakini usipofanya hivyo utaendelea kukaa gerezani mpaka ambapo utakapopata hizo milioni 50. Niliumia sana, sikuamini yale maneno aliyoniambia mume wangu. Sikuamini kabisa ni mtu ambaye nimeishi naye na nikamzalia watoto wawili ndio ambaye anayenifungulia kesi ya uongo ambayo mimi sijahusika nayo. Basi niliendelea kukaa pale gerezani. Baada ya siku kadhaa ilibidi nisafirishwe niweze kupelekwa katika huo mkoa ambao mume wangu alikuwa anafanya kazi. Basi tulitumia gharama nyingi katika kuomba dhamana, lakini haikuwezekana. Baada ya kufikishwa katika huo mkoa, dhamana ilipatikana. Basi niliachiliwa siku kadhaa, lakini cha kushangaa, baada ya siku chache nilikamatwa tena na kurudishwa kituo cha polisi. Ilikaribia siku ambayo kesi yangu ingesomwa. Ndipo ambapo nilikuwa watu walikuwa wakiniuliza, maaskari, mahakimu wananiuliza, hizo pesa umeiba kutoka wapi? Kwa nini umeiba pesa? Nikitaka kuwaeleza, jamani mimi sijaiba hizo pesa, hakuna hata aliyenielewa, hakuna hata aliyenisikiliza. Wote waliniangalia kwa sura ya hasira na sura ngumu ambazo sikuwaelewa. Hawakutaka hata kunisikiliza. Kumbuka, mimi Sara nimetokea katika familia ya kawaida sana. Naweza nikasema ni familia ya kimaskini. Hizo pesa milioni 50 ili ziweze kupatikana, labda ukoo mzima ungejichanga kila kitu pamoja na mikopo ndio hiyo pesa iweze kupatikana. Lakini hivi hivi ilikuwa ni ngumu. Basi walihangaika sana wazazi wangu, waliuza kila kitu walichokuwa nacho pamoja na ndugu zangu wengine ili waweze kunisaidia ile kesi. Lakini haikuwa rahisi. Ile kesi ilionekana iko upande wangu kwamba itaniangukia na kweli nitaonekana nimeshindwa kesi na nitafungwa gerezani. Basi siku moja nikiwa kesi yangu ikiwa bado haijasikilizwa, kuna babu mmoja ambaye sikujua ana cheo gani katika ile mahakama. Alinifuata, alionekana kwamba amenionea huruma sana, akaniambia, "We mama, hii kesi usipofanya kitu utashindwa hii kesi. Unaonekana kabisa hauna hatia, lakini hii kesi itakuangukia. Inabidi ufanye kitu. Watu wengi wamefungwa kwa staili hiyo, kwa kesi ambazo hawahusiki, kwa makosa ambao hawajawahi kuyafanya, lakini mwisho wa siku walifungwa gerezani. Kwa hiyo hii kesi ninavyoiona iko upande wako, itakuangukia. Inabidi ufanye kitu." Yule babu sikumjua na sikujua ni kwa nini aliniambia vile, maana simjui kwa namna yoyote ile, hata sikuwa najua jina lake. Basi niliendelea kumsikiliza, nikamwambia, mimi hii kesi hata sijui kwa nini nimesingiziwa, na ni mume wangu ndio aliyenifungulia hii kesi. Basi alinieleza, wengi wamefungulia kesi za namna hii, na hizi kesi zimehusishwa na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo kuishinda hii kesi ni ngumu sana. Usipohangaika, usipotumia akili, utaingia gerezani na utafungwa. Kwa hiyo mwanangu, inabidi ufanye kitu. Basi nilimuuliza, mimi nitafanya kitu gani? Sielewi chochote cha kufanya mimi. Maana mimi najua kabisa sijaiba hii pesa. Hiyo pesa sijaiba kabisa. Sijawahi kuziona hizo pesa mimi. Yule babu aliniambia, usijali, nitakusaidia. Subiri, ikifika kesho nitakwambia nini cha kufanya.
Baada ya ndugu zangu kuhangaika sana, niliweza tena kupata dhamana. Ndipo nilipoweza kuonana na yule babu aweze kuniambia ni kitu gani ambacho nitaweza kukifanya ili niweze kushinda ile kesi. Muda wote huu walitumia gharama nyingi sana kunitafutia dhamana. Lakini kwa upande mwingine niliwaonea huruma sana. Nikawaambia wazazi wangu, ni bora niweze kukubali niweze kurudi kule kwa mume wangu, hata kama nikufa nikafie huko, kuliko kuendelea kuona wazazi wangu mnateseka pamoja na ndugu zangu kwa ajili ya kunitafutia mimi dhamana ili niweze kuhangaikia hii kesi. Lakini wazazi wangu waliniambia hapana, haiwezekani. Tutafanya kila namna ili mwenetu uweze kushinda hii kesi. Yule ni mwanamume ambaye hana utu kabisa. Ni mwanaume gani anaweza kufungulia kesi ambayo hujaiba? Hawezi kufanya hivyo, yule ni muuaji. Hauwezi kurudi katika ile familia kamwe. Basi siku iliyofuata nilienda kuonana na yule babu. Yule babu aliniambia, "Je, wewe imani yako iko wapi?" Nikamwambia, aliniuliza, unamwamini Mungu au wewe umesimama wapi? Ni sehemu gani ambapo wewe umesimama? Nilimwambia mimi namwamini Mungu. Akaniambia, wengi wanasema wanamwamini Mungu, lakini imani yao ipo katikati. Haipo baridi wala haipo moto. Wapo katikati. Wapo kwenye vuguvugu. Na wewe pia unaonekana upo kwenye vuguvugu. Unatakiwa uchague moja. Either baridi au moto. Je, wewe umesimama upande gani? Basi yule babu aliniambia, mimi nitakusaidia, ila naomba usimshirikishe ndugu yako yeyote wala wazazi wako, maana watakushauri pia usifanye kitu ambacho nitakwambia, lakini hicho ndio kitu pekee ambacho kitakufanya uweze kushinda hiyo kesi. Pia akaniuliza, unajua tofauti ya mchawi na mganga? Mimi nilimwambia hapana, mimi najua wale ni wote ni sawa tu. Aliniambia hapana, mganga ni mganga anatibu, lakini mchawi analoga pamoja na kutibu. Lakini mchawi analoga peke yake. Sasa mimi nitakupeleka kwa mchawi ambaye ni maarufu sana, ambaye atakusaidia uweze kushinda hii kesi yako. Kuna masharti kadhaa ambayo utakiwa kufanya, lakini sio kwamba ni marahisi kivile, ila inabidi uchague moja, ukubali ili uweze kushinda hii kesi. Basi nilikuwa katikati ya mawazo mengi, nikashindwa kuelewa nikubali ama nikatae. Basi wapenzi, tukutane katika episodi ijayo tuweze kujua nini Sara aliamua baada ya kushauriwa kwenda kuonana na mchawi. Asanteni na kwaherini.